Mbona kila siku mke wangu ni malalamiko malalamiko kila kukicha, hauna amani kabisa humu ndani. Ni kwa nini lakini?
Ina maana huelewi kinachotokea humu ndani?
Kitu gani?
Huelewi kabisa, unajifanya kwamba huelewi.
Upate matumizi hapa ndani? Ningekuwa naelewa nisingekuuliza. Wewe niambie ulichokikosa hapa ndani ni nini?
Ina maana huelewi kabisa yani. Huelewi. Yaani mimi sielewi haki yangu iko wapi? Sielewi kabisa.
Mbona unataka kunipanda kichwani?
Eh?
Ningekuwa naelewa mimi ningekuuliza kwamba kuna nini hapa. Wewe kila siku unabwabwaja tu unabwabwaja tu. Kama nimekwambia pesa sina, tatoa nini? Tatoa roho yangu? Hebu kuwa muelewa basi.
Wewe ndio sio muelewa.
Mbona unataka kunipanda kichwani kiasi hicho?
Sikuelewi kabisa yani.
Unielewi kivipi?
Hueleweki sasa hivi mimi sikuoni, yani hueleweki, unaingia na kutoka, unaingia na kutoka.
Shida nini? Shida nini ambayo inakufanya wewe usinielewe mimi?
Huwezi ukakaa na mimi ukanieleza kwamba mke wangu sina hela. Mwanaume wewe ni wa kutoka kuingia kutoka kuingia, yani hueleweki kabisa yani sikuelewi kabisa siku hizi. Huwezi ukakaa na mke wako hata upange nini wala nini. Eh? Wewe ni wa kutoka kuingia kutoka. Sikuelewi kabisa yani.
Wewe utaacha lini kubwabwaja? Maana kila siku hapa maneno hayaishi, hayaishi. Wewe kila siku kubwabwaja, kubwabwaja tu. Mimi nitakuwa na amani ya kukaa hapa ndani?
Yaani sina hata hamu kabisa humu ndani. Yaani sina hamu kabisa na
Hebu niambie basi. Shida nini?
yaani umesahau kabisa. Yaani umesahau haki yangu ya ndoa kabisa. Yaani umeshasahau. Yaani umesahau kabisa yani. Kwa nini nifanyie hivyo lakini bwana mimi sikuelewi mume wangu. Na kuona umeegemea sehemu moja tu kwa bi mdogo, lakini mimi kwa bi mkubwa hapana. Eh?
Lakini mke wangu, mbona kama haki zote nawatimizia nyinyi kwa muda kabisa fasaha?
Nisingeongea. Nisingeongea. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu ninachoongea. Sielewi. Eh?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naona maneno yako yanazidi kuniharibia tu CV yangu sasa hivi. Acha niondoke tu. Utaniambia tu siku yangu. Kitakachokifanya kifanye tu.
Mimi nimeshachoka, yani nimechoka, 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 bora niondoke sana.
Vipi shemu?
Safi mama lake. Kwema kabisa.
Ona nafuafua.
Nafuafua hapa kidogo. Karibu nipe company basi. Tafuta kigoda hapo.
Niambie.
Shem, chakula tayari lakini.
Oh, tayari.
Umpika nini leo?
Mpika nini? Mpika tu wali.
Wali. Wali na nini sasa shemeji yangu?
Na maharage.
Na maharage. Nadhani umechoka.
Nimechoka haswa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nikale au nimalizie kwanza kufua?
Wewe tu kama unamalizia.
Na ulivyopendeza hivi shemeji yangu.
Nimpendeze?
Kabisa kabisa.
Asante shemeji.
Hongera bwana shemeji.
Asante. Vipi huko shuleni?
Shuleni wazima, chuo kabisa, wazima kabisa.
Masomo yanaendaje?
Masomo sio magumu sana. Tunapambana hivyo, Mungu anasaidia tu shemeji yangu.
Mtakiwa msome mje mtusaidie.
Hilo tu shemeji, sijali, nakuja kujengea gorofa hapa siku moja.
Mashallah.
Tunapambana.
Tuseme inshallah.
Usijali kuhusu hilo. Mungu naye afanye wepesi.
Muombe. Niambie za chuo vipi huko? Mbona umekuja mwili umeisha hivi?
Shemeji yangu, chuo pagumu chuo. Lakini Mungu anasaidia.
Ndio umeisha hivi shemeji yangu.
Mungu anasaidia tu, sijali, mwili utarudi, si nimesharudi nyumbani sasa hivi.
Unatakiwa ule ule kabla hamjaondoka kwenda chuo.
Chakula chako na hivi chakula chako nilikimisi kweli kitamu. Shemeji, hivi marehemu pale yupo kweli?
Yupo.
Huyu marehemu hapo kwa nyuma kwa kina Musa hapo.
Yupo vipi? Mbona huoni?
Anasemaje? Si unajua tena shemu. Shemu.
Mfanyaje tena?
Kama nimetoka vile na kamdudu.
Sema.
Tayari.
Bado kidogo.
Unaona?
Hamna kitu. Wanaanza kuingiliana kwenye
Yaani hawa. Ona basi.
Dada mimi hayo siyaweza. Yaani kama tu ndo wanaanza kuingiliana kwenye wake zao.
Yeah.
Siwezi.
Ah, vipi siku hizi?
Hamna kitu.
Makubwa.